Kwenye thamani kwanza nataka niweke clear. Nimeona baadhi yenu mmeandika kwamba lile gauni lina thamani, mimi nimesema lile gauni lina thamani ya shilingi ngapi? Milioni 400. Kwanza sijawahi kusema kokote. Kwa hiyo mmenilisha maneno. Au kama mnayo clip yoyote niliwahi kutamka, iwekeni ili mni prove wrong. Hakuna mahali nimetaja thamani. Ndio haya mambo ninayosema, wakati mwingine mnazusha tu wenyewe, alafu mnajijibu wenyewe. Sijawahi kusema thamani ya milioni 400 kokote, sijawahi kusema. Ila najua lile gauni lina thamani kweli kubwa kwa sababu ya vito vilivyokuwepo. Ni ubunifu wa Ana Collection. Sasa yeye ndiye aliyemvalisha. Lazima iwekwe clear, mimi sikulinunua lile gauni. Sikununua. Kweli sina njaa, lakini sina uwezo wa kumvalisha mtu gauni yenye thamani ya mavitu ya Tanzanite. Mimi sio mtu ninayependa kujisifu vitu ambavyo sio vyangu. Kazi yote ni ya Ana Collection. Ameitumia fursa ya kudesign gauni lenye thamani na lililowekwa vito vya Tanzanite. Sikutoa pesa kwenda kununua gauni lile. Msinigombanishe na TRA. Msinitafutie muhali. Mimi sikusema kwamba nimelinunua. Msinitafutie ugomvi na mamlaka za kiserikali. Kwa huyu kijana hauona uza bange unaunga. Maana utawezaje kutoa? Sina uwezo huo. Sasa swala kwamba gari hailingani na thamani yangu, gari ndio uwezo wangu. Ndio maana nilisema natoa kidogo changu. Yaani sina uwezo wa kununua gauni kwa sababu kwanza sijalinunua mimi, lakini uwezo wa kununua gari kama ile Mungu amenijalia, nimenunua na ndio uwezo wangu. Siku nikiwa na uwezo mkubwa zaidi, nini gari, tangulia hata ndege, private jet. Mimi mwanamke nikimpenda anapata anachokihitaji kwa kadri Mungu atakavyonijalia. Sio gari tu, siku nikiwa na uwezo mkubwa, ndege. Mnazungumzia gari? Yaani kitu gani akhi? Kwa hiyo niombee Mungu ndugu yangu Vido, lile gauni sikulinunua mimi, lakini kweli lina thamani na yale kweli ni Tanzanite. Mimi navaa zile nani zangu mnaziona zile ambazo bahati mbaya leo sikuzivaa, zile zina Tanzanite na nazijua nimezinunua kiasi gani. Kwa hiyo najua thamani ya madini ya Tanzanite. Sasa fikiria hapa kote kuja Tanzanite vito inaweza ikawa milioni 20 hiyo kweli katika akili yako tu. Sasa ana hilo baadaye atajibu, lakini mimi kwenye swala la gari kile ndio kidogo changu nilichojaliwa. Wengine wana uwezo. Juzi niliona kwenye birthday ya mke wake Ronaldo, mwanamke wake kampa gari yenye thamani ya dola 500,000. Mimi Haji Manara wa Kariakoo nimempa mwanamke wangu gari yenye thamani ile ambayo Mungu amenijalia. Nikiwa kama Ronaldo nikapata hela kama ile, mimi nampita Ronaldo kwa matumizi. Haniwezi. Yaani niwe na hela kama Ronaldo, nyie wote mngekufa kwanza. Kwa kiwewe. Hichi kidogo changu mimi nakitumia vizuri angalau kumfurahisha. Unajua ukimfurahisha mwanamke, nakwambia ni kitu kimoja, ukimfurahisha mwanamke unapata na furaha wewe. Yaani usione haya wala maana unajua wengine wanadhani ni ushamba kumpa mwanamke gari au kumlia yaani mtu tampaje bwana eh? Yaani uselama vile mnaita. Ujinga tu. Mfurahishe mwanamke wako, umpe furaha mwanamke wako. Usifanye ziada ukaiba. Usikubali. Ukaiba kwa ajili ya mwanamke, ukadhulumu watu kwa ajili ya mapenzi, usikubali. Fanya cha halali. Fanya biashara yako ya halali, furahisha familia yako. Wape good time familia yako. Wape good time. Tafuteni hela ili muwape good time. Yaani hizi hela hasa nyinyi wanaume mnazozitafuta hamtafuti tena kwa ajili yenu, hasa nyinyi vijana. Tafuteni kwa ajili ya familia zenu. Yes, yes, yes. Baba yako alihangaika kukusomesha wewe, alikuwa anatafuta hela kwa ajili yako wewe, na wewe tafuta hela kwa ajili ya familia yako.
Na dunia sasa ni kuwapa furaha. Kuwapa furaha familia, mke, watoto. Ukipata wasomeshe shule nzuri zaidi, wapeleke Madina. Sasa hela yako ina faida gani? Yaani unatafuta hela mwanamume, unahangaika, unakuja na makamera hapa, ukimaliza kupata hela unafanya. Au unadhani ulevi tu? Hapana. Hapana. Sawa? Ana wajibu bwana kuhusu gauni. Maana ulishantia mdomoni.
Okay, kama alivyoongea Haji, sisi lengo letu lilikuwa ni kupata kitu kipya na cha tofauti, lakini pia kuonyesha ubunifu wetu kupitia hii project ya Royal Birthday and Royal Engagement. So tulipopata hii deal ya kumvalisha Zailisa ambayo binafsi nilipata kwa Lamata, ambaye ni mama mlezi wetu wa chuo chetu, nifurahi sana kwa sababu tulikuwa na project zetu sisi wenyewe ambazo zinaweza kutupushi Afrika, na sisi vision yetu kubwa ambayo ni kuwa the most innovative brand in Africa. So tukawaza tuje na kitu cha tofauti. Kwa hiyo idea ya Tanzanite kama mlivyoiona hapo tulivyoitengeneza, na tukimaanisha kwamba Tanzanite inamaanisha upekee wa kitu, yani kuwa kipekee. Na katika sisi kama artist tunavyo design kitu ni kama msanii tu anavyoimba. Tukaangalia na ile nyimbo ya Nandy alivyokuwa anamsifia, anasifia yale mashairi. So tulijua ni jinsi gani hii gauni inaenda kumdescribe brand ambassador ambayo ni kuwa tofauti na kuwa pekee, ndio maana tukaweka hizo baadhi ya Tanzanite. Lakini pia hiyo gauni nyingine ambayo tulifanya installation ya lights ambayo tumeweka ni project mpya ambayo haijawahi kufanyika Tanzania. Tulitaka kumaanisha kwamba tuna integrate teknolojia pamoja na fashion. Teknolojia na fashion ni vitu ambavyo kwa sasa hivi katika ulimwengu wa digitali vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo tulitaka tuonyeshe effect. Tulijua kwamba hiyo ni event ambayo mastaa pengine wataapia wamevaa vizuri, na hatukutaka kwenda kwenye design manipulation. Sisi tulicheza na effect. Effect ndo tulitaka ilete statement. Ndio maana tukaweka hiyo taa, tulifanya installation ya lights kwenye gauni, na ile gauni inawashwa kwa remote, inawashwa na kuzimwa kwa remote, na inaweza ikachange transition mara 8. So kama umeona kwenye peji yangu ambapo tumedescribe, unaweza uka place namba 1 mpaka namba 8. Kwa hiyo inawashwa na kuzima. Kwa hiyo hiyo project ya innovation tulitaka ilihitaji mtu kama Zailisa na ilihitaji project kama ya Royal Engagement ili iweze kusambaa kama vile. Asante. Sasa hapo kwenye thamani, mimi tunapokuwa tunafanya kazi na mtu, sisi tunafanya designing. Kama nikifanya na mteja, sina mamlaka hayo katika ethics ya kazi ya kusema thamani halisi. Yaani naongea na client mwenyewe public. Akitaka gauni, tunaangalia body curve yake, ni kama anahitaji body balance ama hahitaji, ana urefu wa kimo gani, anahitaji effect hivi, then nampa quotation kwa kila anahitaji.
Kwa waliopenda ili waje kupata kama hiyo waanze kuja na shilingi ngapi?
Wao waje, tutaongea.
Waje.
Biashara ni negotiation. Hakuna kitu ambacho kibishi.
Kwani mdogo wangu anataka kuoa nini? Mimi nitakuchangia. Mimi ukioa gauni lile lako la mke wako mimi nitaongea na Ana tutalipia.
Shukrani, inshallah. Wewe ni role model wangu, lazima nifanye.
Jamani, naomba nikaribishe maswali mengine. Kijana, ngoja nimalize upande wako, nitakuja huko kote. Kaka.
Okay, naitwa Ricky na maswali matatu ambayo yanahusiana kidogo.
Twende haraka haraka, twendeni,
Yes, maswali matatu. Kwanza, Haji akiwa kama manager lakini pia akiwa kama mchumba wa Zailisa. Swali la kwanza, umesikiliza wimbo mpya wa Dulla Makabila unaitwa Furahi na una comment gani juu ya huo wimbo? Swali la pili, kwa mujibu wa Dulla Makabila anadai kwamba fedha zako ndizo ambazo zimefanikiwa wewe kumwin Zailisa. Hii inaonyesha pengine mahusiano yenu yalianza wakati Zailisa yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye ndoa na Dulla Makabila. Utatujibu hilo. Lakini la tatu, haijatoka kwa Dulla moja kwa moja, lakini kilichokuwa kina trend mtandaoni it's like kuna videos ambazo si safi ambazo za Zailisa na inaonekana kama vile mtu ambaye ana vita na Zailisa anaweza kuzivujisha. Hapo utajibu pande mbili, kama manager lakini pia kama mume wake mtarajiwa.
Kwa
Na hizo chats pia ni za kwako.
swali la kwanza Ni kuhusiana na
Kusikiliza wimbo wa Furahi.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwanza sikuja hapa kuzungumzia mtu. Mimi mkubwa sana ndugu zangu. Naomba niweke very clear. Mimi ni mkubwa sana katika level yangu kumzungumzia mtu, kuwatafutia watu trending kupitia jina langu. Nishawapa watu wengi trending mjini hapa. Wengi tu. Kuanzia kwetu kwenye football. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kumzungumzia. Yaani ni dhambi. Nilipofikia mimi ni dhambi yani. Yaani kweli hapa nikae Haji Manara nizungumzie chakacha hapa? Nanda haiwezekani hapa. Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video? So wanasema na rafiki zake waambie watoe. Kama wao kweli waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu mimi meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio wasubiri hiyo sijui leo watoe, kutoka hapa kutoka waachie. Sura halisi ya Haji Manara haijawahi kuonekana katika nchi, waachie. Kwa sababu mimi najua hawana, wanatafuta trending. Yaani najua kabisa hamna hicho kitu. Na kama kweli watu wasipate, yani unajua msitafute kitu kutrendisha vitu vyenu kwa ajili ya kutaka kudhalilisha watu. Yaani msitafute utukufu kwa ajili ya kudhalilisha watu. Huyu ni mke wangu. Huyu ni mtu wangu, mwenza wangu. Ifike mahali tuheshimiane. Kama umebidi wewe wakati wako sio, basi sema alhamdulillah. Jamani, mimi si nishaoa ndoa tatu. Siko wapi? Si zipo. Naendelea. Nimepata mwenza wangu, kipenzi changu, la azizi wangu. Ya nini tena taabu? Eh? Ya nini? Kwa hiyo mimi naomba, ila haya yote sitaki kuyajibu, najibu hilo la mwisho. Nimetoa ruhusa, waachie hii trending ya kusema tuachie baada ya harusi, si leo achieni. Mimi si nipo. Sura ya Haji Manara sasa, mwenye mbawa 600. Mbawa zangu 600 nitazikunjua siku hiyo. Wallahi lazim nakunjua mimi na mbawa. Kuna wakati mimi naruka usiku. Kuna wakati naruka na paa naiangalia dunia. Alafu naiangalia kwa chini na Sheikh kuona Haji Manara. Ruhusa, usipate taabu, usitishe, huwezi kumtishia mtu mzima nyau. Toa.
Na zile message za vitisho ni zako kweli?
Sijawahi kumtisha mtu mimi. Sijawahi kumtisha. Ndio nasema trending tu. Mimi sijawahi hivi jamani, kweli nyinyi mtu mnaona kabisa. Kwa hiyo message hizo unamtisha mimi hapa, anakaa kimya, anakaa. Sheikh, nadhani tuzungumzie mambo makubwa. Hebu tuzungumzie Zailisa na Ana Collection.
guys,
Zai sasa hivi anaenda kuwa miongoni mwa watu wanaokwenda kuwa maarufu sana Tanzania. Naomba mnisaidie nyinyi wanahabari, rafiki zangu, to brand hii. Na mimi nawaahidi, nahitaji sana support yenu, na mimi nitawasupport. Yaani nitawasupport kweli kweli. Sio kwa kuwapa hela, kwa kuwasaidia material, kwa kuwasaidia. Nipe nikupe. Sasa nyie mfanye kazi ya kubrandi Zailisa, alafu nyie hampati kitu. Ujinga huo, msikubali. Sawa? Nitawapa mzigo kakadri ambavyo tutakavyosaidiana, sawa? Haya. Ila mzigo umepiga makofi. Waandishi hawaruhusiwi kupiga makofi. Msifanye kosa hilo. Mzigo mtapata, lakini msipige makofi.
Kule mwisho kuna mkono nimeuona.
Sawa. Mimi swali langu lilikuwa ni kwa Zailisa. Tunafahamu kwamba Haji amesema kwamba yeye ni mtu mkubwa katika nchi hii na anafahamika sana, na kuna baadhi ya wanawake wanatamani kuwa na mwanaume kama Haji. Sawa. Zai anatarajia kuingia kwenye ndoa, atakubali kuongezewa mke mwingine baada ya kuingia katika ndoa? Na anaweza
Haji, umesikia swali au?
na dini ya Manara ukiangalia inaruhusu. Naomba Zai atujibu hilo swali, samahani.
Hilo ni swali la Zai, sio kwa Haji.
Hilo swali la Zai.
Kuhusu kuongeza mke mwingine, hayo yatakuwa makubaliano kama atahitaji, lakini sidhani kama nitapenda. Hamna mtu ambaye anapenda kuongezewa mke. Kwa hiyo
Tunaomba pia Manara angejibu pia hilo, ingekuwa ni vizuri zaidi Manara angeongea.
Kwenye hili sasa naolewa mie? Mimi nadhani ngoja jamani, mimi kusema kweli, kiukweli namuomba, ndio maana nimeomba sana pale mniombee dua. Ile naitoa kutoka moyoni kabisa. Sikusudi, yani naomba Mwenyezi Mungu hebu nifunge nisimuone mwanamke mwingine. Zai ana raha. Kwa hiyo kwa nini? Yani Mungu nakuomba, kwa nini kwanza? Kama kuoa nishaoa sana, nawajua wanawake vizuri sana, nawajua madhaifu yao na ubora wao. Yani nini tena?
Kwa suna mtume uitaki kwenye hili.
Suna nishaifanya, alafu suna si unachagua ziko nyingi. Sasa hivi sio kufuga midevu ili nipate hiyo suna. Tuombeane dua. Unajua wakati mwingine ya mbele anajua Mwenyezi Mungu. Sisi sio kazi yetu kujua kitakachokuja. Sisi tunatakiwa niombee dua kaka yenu, rafiki yenu, ndugu yenu. Hii iwe ndoa yangu ya mwisho. Yaani naombeni dua na mnikumbushe kila wakati. Manake kama alivyosema hapo, kuna wanawake wengine uzuri sasa hivi simu yangu mimi hii hapa, hii na hii. Huyu bibi ana access ya hizi simu, mali yake. Kabla ya kulala anakagua DM. Kwa hiyo mimi naomba kama mnakuja DM mje asubuhi, kwa sababu ikifika jioni huyu mimi nitakuwa siingii DM, huwa anaona.
Kuna mtu ameomba umpe simu hapa tusaidie kutoa password tukiwa tunaona kama kuna access ya simu zako.
Hii hapa bwana, toa access. Au hii ngoja hii make hii ambayo imejizima, si ndio? Haya. Ya kwake
ya kwangu hii hapa.
mpaka unaiangusha iPhone 15. Lazima uhitaji iPhone 15, usiani usiishie kuichia iPhone, taja 15.
Nitoe nionyeshe mafaili eh? Sawa.
Sio mafaili, toa na nini?
Hii si imezima? Ndio naiwasha.
Unlock simu.
Sawa.
Geuzie hivi.
Sasa muone. Yeah.
Hiyo hapo nafungua.
Na hii ni kupenda.
Yeah.
Haya jamani, kwa hiyo level hiyo tushafikia.
Wako vipi password zako?
Eh?
Password zako?
Mimi shekhe yangu wenyewe kushika sijaishika. Nitajua mimi si usiku. Unajua mimi sio aina ya mwanamume anayependa kuchunguza chunguza mtu sana. Unajua wanawake hiyo ni haki yao, ndio walivyoumbwa. Sasa kuna tabia za kike kike usizifanye tena mtoto wa kiume. Yaani uanze na hey, bibi nani kakutumia message? Ah, nishavuka level hiyo. Kwa hiyo wanawake wakifanya ni haki yao. Lakini na nyinyi wanaume nawahusia, acheni kupekua pekua simu za wanawake zenu. Mtakuja kupata mapresha, masukari utotoni. Waacheni wao watafute pressure. Waacheni wao watafute sukari. Haya ni maumbile ya kike kike, sio maumbile ya mtu wa kiume. Sawa? Haya.
Haya, kaka hapo.
Hapa swali Haji Manara, swali la kwako, unampeleka mkeo mtarajiwa katika tasnia ya movie, unampeleka rasmi, angalau mara kwanza alikuwa anaigiza movie tayari. Sasa huna hofu yoyote kwamba vijana wa mjini waweze kumjaribia?
Sasa ukifanya hivyo utaishia kumfuga mkeo ndani, kazi yake iwe kupika, kupakua, kula, kwenda. Hapana, hapana. Manake kwa mfano huyu Amina, huyu ni mke wa mtu. Mke wa mtu. Kwa hiyo leo mumewe angemnyima fursa ya kuwa manager kwa sababu ni mkewe. Kwani huku sana anakutana na watu wote, anafanya kazi ya branding, anafanya kazi kubwa, anakutana na kila makampuni, anafanya negotiation na wafanyabiashara wakubwa kwa ajili ya Manara TV, kwa ajili ya Haji Manara. Usimzuie mtu kwa uoga huu. Mwanamke akitaka kufanya lake, haijalishi. Wako wanawake hawachezi filamu, hawaimbi mziki, hawafanyi kazi, wako wake wanaitwa wake wa nini? Majumbani wanaitwa nini? Wale wanawake tu majumbani. Si ndio? Magolikipa tu wanategemea mume.
Wanafanya maasi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.